بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Shawwal mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، شرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. ومalizia باب قول الله تعالى: أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. Tulisoma katika kikao kilichopita hadithi ya mwisho katika mlango huu aliyoitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, na kwa kukumbushana قال رحمه الله: وفيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أنزل الله عليه وأنذر عشيرتك الأقربين، فقال: يا معشر قريش، أو كلمة نحوها، اشتروا أنفسكم لا أغني عنكم من الله شيئا. يا عباس بن عبد المطلب لا أغني عنك من الله شيئا. يا صفية عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أغني عنك من الله شيئا. ويا فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم سليني من مالي ما شئت لا أغني عنك من الله شيئا. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa aya waandhir ashirataka alaqrabin, wa waonye jamaa zake wa karibu, akasimama juu ya mlima wa Safa, kisha akawatangazia Makuraish: enyi Makuraish, ziokoeni nafsi zenu kutokamana na moto kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. La ughni ankum min Allah shay'a, ay la adfa'u ankum adhab Allah, mimi siwezi kuwazuilia isiwapate adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kuwaita kwa kiujumla, akaanza kuwaita jamaa zake wa karibu zaidi mmoja mmoja: ya Abbasu, ya Safiyatu, ya Fatima, wote awaambia la ughni ankum min Allahi shay'a, maana mimi siwezi kuzuia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala isiwapate. Khalisu anfusakum min al'adhab بالتوحيد لله سبحانه وتعالى وبطاعته سبحانه وتعالى، أو بتوحيد الله سبحانه وتعالى وطاعته. Ziokoeni nafsi zenu kutokamana na adhabu ya Allah kwa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. المعنى الإجمالي: يخبر أبو هريرة رضي الله عنه عما صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما أمره الله في كتابه الكريم أن ينذر قرابته. أبو هريرة رضي الله عنه aeleza kile alichokifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu kuwa awaonye jamaa zake wa karibu. Abu Hurairah radhiyallahu anhu atupa habari na kusema annahu qama mumtathilan amra rabbih, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama kutekeleza amri ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fanada Quraishan bibutuniha, akawaita Maquraish kwa matumbo yao, bimaana kila kabila akawaita katika Maquraish. Wanada ammahu wa ammatahu wa bintahu, kisha akamuita ammi yake, ammati yake, maana shangazi yake na binti yake. Faandharahum nidharatan khassatan wa amarahum an yukhallisu anfusahum min adhabi Allah bitawhidihi wa ta'atihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaonya Makuraish kiujumla, akawaelekezea maonyo hawa watu wa karibu yake zaidi, hasa kwa kuwataja kwa majina, waokoe nafsi zao kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid, kwa kumpwekesha Allah katika ibada na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili ndilo litakao kuwa sababu ya mja kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ikiwa mja hana tauhid na hana amali njema za kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ule ukaraba wake kwa watu wa kheri haumsaidii chochote. وبلغهم أنه لا يدفع عنهم من عذاب الله شيئا إذا لم يؤمنوا. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafikishia ujumbe kuwa yeye hawezi kuwazuilia chochote na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hawataamini. فمجرد قربهم منه غير نافع لهم بدون إيمان. Mujarrad kuwa wao wako karibu na Mtume sallam, ni katika familia yake, ni watu wa karibu yake, hili jambo halimsaidii mtu chochote ikiwa hana imani. Na mfano mzuri tunao kwa Abu Lahab, alikuwa ni ammi yake Mtume sallam, ndugu yake babake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha sura nzima, tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab. Pamoja na kuwa alikuwa ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kuwa alimkanusha Mtume sallam, akakufuru, akakataa kuamini, hadikumfaa chochote hilo. Munasabatu alhadithi lilbab أن فيه أنه لا يجوز أن يطلب من الرسول ولا من غيره من باب أولى إلا ما يقدر عليه من أمور الدنيا. Hapa katika hii hadithi ili kutajwa katika mlango huu ni kuwa ndani yake tuelezewa kuwa haijuzu kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine mimbabi aula, isipokuwa kile ambacho ana uwezo nacho katika mambo ya kidunia. Kwa mfano, ama mambo ambayo hayako katika uwezo wake, katika mikono yake, hawezi kuomba. Wa amma ma la yaqdiru alayhi illa Allah fala yajuzu an yutlaba illa min Allah. Ama jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Basi haijuzu kuomba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. ففيه الرد على عباد القبور الذين يستغيثون بالأموات لتفريج الكربات وقضاء الحاجات. Katika hii hadithi kuna kuwarudi waabudu wa makaburi wanaowaomba maiti wakati wa shida ili kupata faraja kutokamana na mambo makubwa yaliyowapata mazito, majanga yaliyowapata wakataka kuyaondoa kwa kupitia maombi yao, kuwaomba waliozikwa wafu au kukidhi haja zao. Ukamwona mtu kwa kuwa amechelewa kwa mfano kupata mtoto, aenda kwenye kaburi amuomba yule maiti ampe mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu lillahi mulku as-samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur au yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Jambo hilo liko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala haliko kwa yoyote katika viumbe. Hakuna aliye na uwezo wa kukupa hilo. Kwa nini umpelekee haja hiyo asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na hii hadithi iko wazi kabisa katika kuwarudi watu hawa. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah يقول لابنته فاطمة رضي الله عنها وهي من أحب الناس إليه صلى الله عليه وسلم يا فاطمة بنت محمد سليني من مالي ما شئت لا أغني عنك من الله شيئا. Ewe Fatima binti yake Muhammad, niombe katika mali yangu kwa sababu naweza kukupa kile unachokitaka, lakini mimi siwezi kukuokoa wewe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anayeweza hilo nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. ما يستفاد من الحديث أولا الرد على عباد الأنبياء والصالحين الذين يتعلقون بالمخلوقين في قضاء حوائجهم التي لا يقدر عليها إلا الله. Katika hii hadithi kuna kuwarudi waabudu wa mitume na watu wema. Kuna watu waliabudu mitume kama Manasara muabudu Isa alayhi salatu wassalam, na wako katika ubadul qubur wanaabudu mitume na kuabudu watu wema pia. Na hili ni jambo hakuna yeyote anayeweza kufanya kibri na kulikanusha. Ni jambo limeenea katika mujtamaa laonekana, na anayekataa aweza kwenda katika zile sehemu ambazo watu hufanya mambo kama haya ya ajabu, waliyadhu billah, akatizama akaona kwa macho yake shirki inayofanywa katika makaburi. Wengi sana hutumbukia katika janga kama hili, na sallallahu alaihi wasallam. Alladhina yata'allaquna bilmakhluqin fi qada'i hawaijihim allati la yaqdiru 'alayha illa Allah, kuwarudi wale ambao wamejifunganisha nyoyo zao na viumbe kama wao katika kuwakidhia mahitajio yao ambayo hakuna mwenye uwezo nayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم. Wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe kama nyinyi, pia wao Allah amewaumba kama alivyoumba nyinyi. Fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, anendeni mkawaombe na wawaitikie maombi yenu ikiwa nyinyi wa kweli. ويقول الله سبحانه وتعالى والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير, na wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Badawi, Jailani, Aidarus, waman waman wa Zaid wa Amr, Wale ambao wanaoombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu anhum ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata kile kifuko kinachofunika koko ya tende. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii maombi yenu. Walau sami'u mastajabu lakum, na lau kama wangelikuwa wasikia pia wasingewaitikia hayo maombi mnaowaomba. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Fasamma Allah subhanahu wa ta'ala du'a al-amwat shirkan, wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Allah akaita kile kitendo cha kuomba maiti na wengineo wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni shirk. Wala yunabbi'uka mithlu khabir wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya ziko nyingi katika kuwarudi watu hawa. Thania, annahu la yajuzu an yutlaba min al-'abdi illa ma yaqdiru alayhi, haijuzu kumuomba mja isipokuwa kile anachokiweza. Kama kwa mfano Mtume sallam amwambia Fatima radhiallahu anha, salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allahi shay'a, ama mali niombe unachokitaka nitakupa. So ni jambo ambalo liko katika mikono yangu nakupa. Thalithan, musara'atu an-nabii sallallahu alayhi wasallam ila imtithali amri rabbih wa tablighi risalatihi, kufanya upesi na haraka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufikisha ujumbe aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye ni kiigizo chema kwetu sisi. Sisi tupata mfano mzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuige katika hilo. Bimaana tuwe wepesi katika kufanya kheri na maamrisho kuyafanya kuwa wepesi na haraka, na kujiepusha na makatazo na kukomeka nayo, kwa sababu kuna maradhi baina yetu sisi au wengi katika sisi. Hata akaelezewa jambo katika jambo la taa, utamwona ana uzito katika kulitekeleza. Waweza kumuona mtu kila Ijumaa yachelewa msikitini, kul jumaa yati mutaakhira, kul jumaa, kila Ijumaa amejiweka yeye, khutba ya Isha yaingia swali tu, ikiisha khutba ndio ingia hiyo swali, daima yeye yuko hivyo mfano. Na hawa wako grupu hili liko kubwa, kazi yao wao ni kuchelewa tu salatul jumaa, daima achelewa. Mfano mmoja, na mifano iko mingi sana. Kuna watu salatul jamaa kwa mfano, kila swala ya jamaa lazima amekosa rakaa moja ama mbili, lazima, elewa, lazima. Kama wewe ni imamu, kila ukitoa salamu ukiangalia nyuma umuona nsimama. Daima tuwazito katika taa. Lakini tufahamu kitu kimoja, kwa kadri ya uzito wako katika taa ndivyo utakavyokuwa mzito katika sirat siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza sirat sema, minhum man yamurru kalbarqi, kuna wale watapita kama mfano inavyopiga radi, ikipiga mara moja hivi arudi shafika, ama upepesi wa macho. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala akieleza kuhusu ile akasema ni kulingana na vile yule mja alivyokuwa akifanya amali za kheri duniani. Ikiwa alikuwa ni mwepesi katika kufanya kheri, bimaana akisikia tu yafuata, huyu atakuwa na mbio sana juu ya sirat kesho siku ya kiyama. Na ikiwa ni katika wale ambao kila kiambiwa mwanzo yuakai wafikiria, yajiburuta buruta, enda, hivyo ndivyo utakavyovuka juu ya sirat siku ya kiyama. Wa minhum man yazhafu zahfan, haula yazhafu. Na katika amali za khairi, liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar, ma fi man yabqa fi alwasat, imma wewe wasonga mbele ama warudi nyuma. Ukiwa haukukimbilia katika khairi, ujue warudi nyuma. Hakuna mtu anayebakia katikati, an yataqaddam au yataakhar.
فالنبي صلى الله عليه وسلم كان من أسرع الناس, katika watu waliokuwa wepesi na waharaka zaidi katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, أنه لا ينجي من عذاب الله إلا الإيمان والعمل الصالح لا الاعتماد على مجرد الانتساب للأشخاص. Hakuna kinachomwokoa mja na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa iman na amali njema, si kutegemea nasaba au kujiegemeza kwa watu ukasema mimi kwa sababu fulani ni jamaa yangu basi mambo mazuri. La, ni iman na amali njema. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan. Kwa kinachoangaliwa ni iman na amali njema. Ikiwa wewe ni mu'min na wafanya amali njema, basi wewe biidhnillahi ta'ala, hizi ni sababu za kukuokoa wewe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khamisan, anna awla an-nasi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ahlu ta'atihi wa mutaba'atihi min qarabatihi wa ghayrihim. Watu ambao ni aula zaidi kuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wale wenye kumtii na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jamaa zake wa karibu, bimaana familia yake, ama wakawa ni katika watu ambao si katika jamaa zake lakini wakamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni aula zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kinachozingatiwa ni kumtii na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waweza kudai kwa wewe wapenda, lakini ikiwa humtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi kuwa ni mtu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinachozingatiwa ni taa na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sadisan, anna mujarrad alqarabati min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam la yanfa'u biduni imanin wa amalin salihin wa aqidatin sahiha. Mujarrad mtu kuwa ni katika watu wa familia ya Mtume sallam, ni katika jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hainufaishi bila ya iman na amali njema na itikadi sahihi. Hata ukasema kitu gani, ukavaa kilemba ukasema hiki kilemba hiki kimetoka kwa fulani kwa fulani kwa fulani, lakini itikadi yako ya kuabudu makaburi haikufai chochote. Lazima uwe na itikadi sahih, maana una iman na amal salih, in lazima. Ama mujarrad alqaraba, قد كان أبو لهب عم النبي صلى الله عليه وسلم، من أقرب الناس إلى النبي صلى الله عليه وسلم نسبا، alikuwa ni katika watu wa karibu sana na Mtume sallam kinasaba, lakini hilo halikumfaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri liko wazi kabisa. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. نسأل الله أن ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.